Unaweza ukakiri kwamba uliwahi kuwaongopea mashabiki na wapenzi wa Simba kwa kuwaambia kwamba Simba ndio mabingwa mara nyingi wa nchi.
Narudia, sitaki kuzungumzia habari ya timu nyingine yoyote wala kulitamka hilo neno sitaki. Katika kinywa hiki haliwezi kutamka hilo neno hata ukililazimisha vipi. Nazungumzia kwa statistics, sizungumzii kwa porojo.
Ila haji.
Ngoja nikwambie,
Kwa porojo, hazikuwa statistics.
subiri nikwambie, nazungumzia statistics. Inawezekana hapa nilikuwa nimeelewa, huwezi kujua.
Tena katika statistics hizo Oscar, hii hapa ninayo hii, tuitazame hii. Tanzania Premier League ya Yanga 27 Simba 22, ile AFC ya Azam Sports Federation ya Simba 3 Yanga 1, kombe la Ngao ya Jamii Simba 6 Yanga 5, Mapinduzi Yanga 3 Simba 2, Kagame Simba 6 Yanga 5, Muungano Simba 5 Yanga 6, na Tusker ile ama Edex pia wakati ule Yanga 2 Simba 4, Mtani Jembe Simba 2 Yanga 0. Jumla yake Yanga na 48 Simba 51.
Aishia hapo. Maestro sogea. Maana angalau yeye kidogo analingana na mimi katika baadhi ya mambo.
Sawa.
Hapo mmehesabu mpaka mabonanza, si ndio? Ngoja na mimi hesabu. Imehesabika hapo, kuna mabonanza mengi hapo, matamasha.
Kuna kama lipi?
Usiniunganishe na Rwanda mabano. Wewe au si umetaja hapo, umetaja si manini manini, mtani nini, mtani kuku, mtani, si umesema?
Ndio.
Na mimi ngoja tuende kwenye mabonanza ambayo tukoandika. Unaikumbuka ACC Cup?
Yeah.
Maestro anaikumbuka.
Ndio.
Unaikumbuka RTD Cup? Unajua Said Mrisho Zico jina la kwanza alipewa kwenye mechi gani? Finali ya RTD Cup hapa Dar es Salaam. Charles ile akamwita Zico wa Kilosa. Umelihesabu? Umehesabu Jengo Cup?
Mhm.
Halipo hiyo.
Maana mkizungumzia mabonanza Yanga na milioni, hiyo mnahesabu mtani jembe. Haya, twende kwenye fact nyingine.
Ehe.
Unawezaje kusema Simba kachukua ubingwa mara sita, si mpaka nimetaja hilo jina astaghfirullah alazim, mara sita wakati na Yanga kachukua mara tano, wakati ubingwa wa muungano Simba nani Kolo Simba wao kachukua mara 10, Yanga zaidi mara 13.
Aje.
Hizo statistics, ngoja kwambie.
Uko sawa, ngoja ngoja.
Hizo namaliza, subiri maestro. Mmesoma data zenu na kupeni facts.
Yeah, ndio. Ndio.
Tanzania, ubingwa wa Tanzania tumeanza kuchukua 1968. Hesabu mpaka leo ngapi? 27.
27 hivi.
Haya, ondoa walipoacha ligi ya muungano zilikuwa ngapi? Almost 13. Unaweka 5 hapo. Hizo namba sie tulizitengeneza wenyewe. Yaani graphic niliyotengeneza mwenyewe leo je kunipiga mimi?
Tuko sawa.
Ukihesabu makombe ya jumla pamoja na mabonanza, achana hiyo muungano. Mabonanza tu bado ukihesabu bado Yanga wako juu.
Kuna
Nimekutajia hapa RTD Cup, Jengo Cup, ACC Cup.
Ambayo hapa haya.
Hayapo wanaweka hiyo nimeitengeneza mwenyewe wakati kuondoa.
Aje, umeniita mimi.
Nimekuta nimekukumbusha sababu ya ACC mtoto wa Arusha.
Umeniita.
Hivi. Unajua moja ya kazi kubwa ambayo niliifanya labda ni kuonyesha ukubwa feki. Hiyo dhambi niliitendea vibaya sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na niko tayari kwenda kuhukumiwa hata gerezani kwamba nilifanya ulaghai wa kufiksi ukubwa ambao haupo.
Kwamba okay. Ili kuna jambo ambalo nataka tulimalize hapa moja tu.
Yaani kwa hiyo dhambi na chini kwamba nilikosea, lakini fact, nani anabisha Yanga ina mapataji mengi kuliko yote.
Naomba yeah, sawa, yeah. Na ngoja mimi aje.
That's the fact. Achana porojo za nyuma, turudi kwenye mechi ya Rivers.
Sawa. Okay, ngoja ngoja ngoja.
Shehe, ngoja nini wewe maestro, wewe namna gani bwana?
Aje. Naomba tumalizie hapo.
Umemuita
Kwenye issue
Kishamaliza shughuli nilimwita kwa ajili ya ACC tu.
ya fact umemaliza. Wala mimi si tupate hata shida. Sisi tunakusikiliza na wewe unatakiwa kutusikiliza sisi. Umenifahamu vizuri? Moja kati ya vitu ambavyo tunataka kujua ni kitu kimoja tu. Kwamba you say it was fake. This that thing.
Na ndio maana nimeomba radhi.
Ngoja basi kwanza, ngoja ngoja ngoja.
Nilifix Tanzania na dunia nihukumiwe.
Ngoja. So, haya, usimba wako, wewe usimba wako ulikuwa ni fake.
Na nazungumzia fact. Mimi siku zote mimi sijai kuwa Simba, mimi nilikuwa Yanga. Udade.
sawa.
Nadhani hapo shughuli imeisha.
Amemaliza vizuri, amemaliza vizuri.
Yaani hilo limeisha.
Ya, tutarudi
Yaani sasa hivi ukimuuliza chochote kuhusiana na Simba, mzee wangu hatojibu.
Sitajibu.
Hatojibu. Kwa hiyo yaani hapo turudi na vitu vingine.
Sitaki kwa sababu kwanza najisikia dhambi, yani naona kama vile
kama umewakosea sana wananchi.
Aje. Aje, hebu tupumzike.
yani